Na mtazamaji, kampuni maarufu inayohusishwa na familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Brookside Limited, kampuni maarufu ya usindikizaji wa maziwa nchini Uganda na soko la nje la kanda ya Afrika Mashariki, imelazimika kupunguza zaidi ya asilimia 50 ya wafanyikazi wake kutokana na kupungua kwa kiasi kikubwa kwa bidhaa zinazouzwa nje. Kampuni hiyo inayojishughulisha na masuala ya maziwa ya muda mrefu, krimu, siagi, mtindi, samli na unga wa maziwa imekabiliwa na changamoto kubwa katika miezi ya hivi karibuni na kusababisha uamuzi huo usiopendeza. Katika barua iliyotumwa kwa kamishna wa kazi katika Wizara ya Jinsia, Kazi na Maendeleo ya Jamii, Bi Winnie Mirembe Mugabi, meneja wa rasilimali watu na utawala wa Brookside, alielezea sababu kadhaa zinazochangia hali hii ngumu. Tukumbuke Rais Ruto ama serikali ya Kenya imekuwa ikimpiga vita Uhuru Kenyatta ama familia ya Uhuru. Hii ni baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kumpinga Ruto na kuweza kusimama naye Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Hata hivyo, tumeona masaibu mengi yakiweza kumsibu Uhuru Kenyatta, ikiwemo uvamizi katika shamba lake na hata biashara zake nyingi kuweza kudidimizwa. Hata hivyo, hii leo pia imeweza kuibuka ya kuwa kampuni yake maarufu ya Brookside iliyoko nchini Uganda imelazimika kufuta wafanyikazi asilimia 50. Kwa mujibu wa gazeti la Afrika Mashariki, sababu moja ya msingi iliyotajwa ni kushindwa kwa serikali ya Kenya kutoa vibali vya kuuza nje kwa Brookside Uganda na kusababisha kampuni hiyo kukosa uwezo wa kufikia asilimia 75 ya soko lake tangu Machi mwaka wa 2023. Nikirejelea barua hiyo, kampuni imefanya juhudi kubwa kukabiliana na hali mbaya kwa kupanua mauzo ya ndani na kutafuta masoko mbadala ya bidhaa zetu kama mbadala wa soko la Kenya lililozuiwa na serikali. Licha ya juhudi za miezi 3, imedhihirika kuwa kupata matokeo yanayoonekana kwa muda mfupi muda hauwezekani. Pia tumeomba uingiliaji kati kutoka kwa mamlaka husika za kiserikali, lakini juhudi zetu hazijazaa mafanikio, barua hiyo kutoka kampuni hiyo iliweza kusema. Na hata hivyo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, mwanablogu ama mtangazaji James Smart aliweza kupakia na kuandika, "Kenyatta linked company Brookside lays off 50% of its staffs in Uganda after Kenya government denied it export license since March 2023. Lato, a Ugandan company denied license in the last administration, now has access to Kenya market." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unalichukuliaje suala hili la kuweza kudidimizwa kwa biashara zake Uhuru Kenyatta? Je, unadhani ni sawa? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami kulingana na suala hili.